Ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi wakitaka kusali. Aliwaambia, mtakapotaka kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, ufalume wako utukuzwe. Yaani aliwafundisha, lakini akazungumza jambo zito zaidi. Mamlaka ya mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko Baba. Maana yake ana share, anaweka miguu yake hapa duniani na mbinguni ni kiti chake cha enzi. Yaani yeye ni baba mbinguni, lakini bado ni baba hapa duniani. Ni Yesu alisema. Lakini Paulo naye alikwenda mbali zaidi akasema, mtakuwa na wahubiri wengi, walimu wengi, lakini hamtakuwa na mababa wengi. Paulo naye alikuwa anafundisha nguvu ya kuwa mtoto wa kulelewa sehemu. Usiyumbe ukapoteza direction. Usiyumbe ukapoteza misingi yako. Swala la imani ni jambo kubwa zito. Likikosekana tu tendo la imani katika kanisa hapa, tunapotezana hapa. Angalia ndugu zetu walioko Kongo, imani imeisha, imepotea imani kabisa, hawaaminiani, wanauana kama vile mtu anavyochinja kuku. Angalia Urusi na Ukraine, swala la imani kati ya nchi na nchi imekosekana, wanauana kama mtu anavyopasua samaki. Angalia Israeli na Palestina, wameuana, na Syria huko wameuana. Yani bomu linatua hospitalini bila kuangalia kuna watu ambao hawahusiki, kuna watoto wanakufa kwa sababu kuna mashaka juu ya ile hospitali chini. Juu kuna watu, huku chini kuna kitu ambacho si chema. Dunia hii imefika hapo tulipofika sasa, hadi maofisini unaweza ukapata madhara kwa sababu ya mtu mmoja tu amekutilia mashaka, unakosa amani. Lakini pia hata kanisani, ukitiliwa mashaka kanisani unakosa amani, unaweza kuhama kanisa. Kanisa linakuwa kama halikuamini vile, hawakupendi kama mwanzo, hawakusikilizi kama mwanzo. Kwa hiyo swala la imani ni jambo la muhimu, kuzingatia imani dhidi ya mwenzako. Hapo hapo ulipokaa, mwamini mwenzako kwamba uko sehemu salama. Na ndio maana sisi leo hatujafika hapo tulipofika wenzetu. Unaingia kanisani unapimwa kama umeingia na mabomu au nini na kila kitu, lakini kuna sehemu wanapima, na kuna sehemu kiongozi mkubwa akiingia, kutokana na swala la imani, mageti yote haya yanahusika kuwachunguza watu. Hapa kila mtu anayepita pita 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 pita, halafu kunakuwa na mpaka, wengine watakaa kule, wengine hapa, nafasi hii kidogo tujaribu kutoa kwa ajili ya viongozi. Kwa nini? Imani kwa binadamu imekuwa ndogo sana. Yaani kumuua mtu na kuteketeza umati huu wote na mtu kupata na madaraka kwake ni kitu kidogo sana. Kupata madaraka kwa kuwaua watu hawa, damu ambayo Mungu ameitengeneza kwa neno lake. Ukimuua mtu umeua neno lile ambalo Mungu aliliweka katika mwili wa binadamu. Ndio maana nikasoma kwenye kitabu cha Yohana kwamba naye neno akafanyika mwili akaja kwetu, na sisi tukauona utukufu wa Mungu kama utukufu wa mwana wa kipekee wa kibinadamu, uliojaa neema, uliojaa uwezo.